Wapinzani mara nyingi wanaizungumzia CCM haijafanya kitu, na kauli hizi za kusema hawajafanya kitu, tukikaa kimya, uongo ukijirudia rudia unakuwa ukweli. Najua mgeni rasmi na Tarimba mtakuja na data hizo, data hizo kwa ajili ya mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda sana Watanzania. Lakini hapa kuna vijana, vijana hawa wanaongopewa. Sasa sisi wenye dhamana kama tukuambia Dar es Salaam watakuwa hawajui, na inawezekana wakapotea na wao wakasema CCM haijafanya kitu. CCM oye! Ndugu zangu, Tanzania ilitawaliwa na mataifa mawili makubwa na yenye nguvu, Ujerumani na Uingereza. Tulitawaliwa kwa miaka 75, lakini hao watu walitunyima sisi elimu, na ukikosa elimu unakuwa mjinga, na ukikosa ujinga mnakuwa na malazi. CCM oye! Hawa wametawala miaka 75, wameacha chuo kikuu Tanzania pale Lumumba tukiwa na wanafunzi 12 wa Tanganyika. Wamekaa miaka 75 chuo kikuu kimoja pale Lumumba, wanafunzi 14. Na walifanya hivi makusudi. Wanasema ukitaka kumuumiza ndugu yako au jirani yako, mnyime elimu, mnyime chakula. Tulinyimwa elimu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya TANU ikiongozwa na baba wa taifa, katika moja ya mikutano yake mikuu walibaini adui watatu hawa lazima Watanzania tuwashughulikie: ujinga, maradhi na umaskini. Na nataka niwaambie, Wajerumani na Uingereza waliacha shule 7 tu za sekondari Dar es Salaam. Nataka niwaambie ni shule 7. Shule hizi ndio za serikali.
Nataka nikupe habari, vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya jeuri ndogo ndogo za kusema CCM haijafanya kitu na wanaweka suruali zao katakei, wamepata bahati. Hizi nyumba za National Housing hazikujengwa na baba zao, hazikujengwa na babu zao, hazikujengwa na bibi zao, hazikujengwa na mama zao, zimejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nataka niwape habari mpate mjue vijana, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeliona hili. Watanzania wanyonge tulikuwa tumezaliwa kwenye nyumba za makuti, nyumba za udongo, nyumba za fito na mijengo. Na bahati mbaya zaidi, ukiwa unaenda kwenye ukumbi, chumba kingine unaona udongo umedondoka, unaona chumba cha mwenzio. CCM oye! Lakini tulikuwa tunapata matatizo. Nyumba zetu ukuta, choo kilikuwa kule, nyumba ya udongo huku, hakuna ua. Kwa hiyo ukitoka kwenda kujisaidia na mwizi anaingia chumbani kuja kuchukua vitu vyako. Watu wanalala.
Cha Mapinduzi ikasema lazima iwafariji wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya shirika lake la National Housing na kampuni ya matofali ya Takona, Chama cha Mapinduzi ikasema nyumba za National Housing zijengwe. Nyumba za National Housing zilijengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi mwaka 67 na 68 kwa gharama ya shilingi 12,000 na 15,000. Hiyo nyumba iliyokaa imejengwa na CCM. Tukawakopesha, tukawapa dhamana, wao wanarudisha pesa kidogo kidogo. Sasa kuna vijana sasa hivi wanauza nyumba hizo, wanapata milioni 300, wananunua nyumba mahali kwingine, wanaolea wake, wanafanya biashara kwa wao ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, alafu wao wanasema CCM haijafanya kitu. Eti hapa haijafanya kitu CCM. CCM oye! Mimi nilikuwa nawajulisha tu kwamba mjue serikali ya CCM imetoa wapi Tanganyika, Tanzania, tumetoka wapi. Sasa watakuja wenyewe watasema hapa tulipo tuko wapi, tumejenga nini. Jamani, na hili nikwambie katibu mkuu wa wazazi, na ukatupelekee salamu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na wana Dar es Salaam. Tumshukuru sana Mama Samia. Mama Samia amekuwa mtu msikivu sana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa mtu wa huruma. Tulikuwa na majimbo 10. Kama tulikuwa tunapewa bilioni 10, sasa tutapewa bilioni 12. Ametuongezea majimbo mawili. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tupelekee salamu, tunasema asante sana. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Lakini niwape siri Jamani, Dar es Salaam ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi tulioingia mwaka 2022 tuhakikishe tunampa zawadi Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan akiwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2019 alitushauri, alisimamia kuhakikisha Dar es Salaam tunashinda mitaa yote. Nani kama Mama Samia? Lakini mwaka 2020 akiwa makamu wa rais, mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, alitembea majimbo yote kuhamasisha, kushauri na hatimaye tukashinda kwa kishindo kata zote 102, majimbo yote 10 na nafasi ya urais. Nani kama Mama Samia? Tunachotakiwa sasa tupambane, tuhakikishe tunamlipa kura nyingi Mama Samia. Samia oye! Tarimba wamemzungumzia hapa. Tarimba kudandia. Tarimba na historia kubwa na chama hichi. Lakini hili nitamwachia Hapi aje kusema. Mimi nikiwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam miaka 10, Tarimba alikuwa katibu wa uchumi na fedha. Mambo yote atamwaga hapa Hapi. Lakini niwaombe wale wote kura zao hazikutosha, tuache sasa, tupambane kukipigania Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie uvumilivu ni kitu muhimu sana. Mwaka 2020 wakati tunafunga kampeni za Tarimba, mimi nilikuwa miongoni niliosimama kwenye jukwaa hili nikiwa sio kiongozi, nikiwa kada, niliwaomba kura nikasema mpeni Tarimba. Nawashukuru sana. Lakini sasa nakuja kama na zamana mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nataka niwathibitishie Tuliwaletea mtu sahihi, Tarimba Gulam Abbas kuwa mbunge, hamtajuta. Mpeni kura za ndio, mpeni Mama Samia, wapeni madiwani wetu. Kata hii mwenyewe Mwalami Rajabu Chuma, lakini pale tunao madiwani zaidi ya 10. Tuna Nasibu anatoka Kigogo, Magomeni tuna Nurdini Butembo, pale Ndugumi tuna Amina Mtemvu, pale Tandale tuna Abdalla Chifu wa Ukae, Kijitonyama tuna Balando, Ananasi tuna dada yetu huyu diwani wa viti maalum akasema a mimi nawarukia huko huko, Mama Wage Wage oye. Kinondoni tunaye mtu mmoja hivi ana jina moja hivi, alafu lingine unasema Ngachichi. Yuko hapa Kinondoni, yuko hapa CCM oye. Mwananyamala tunaye Songolo Hamisi Mnyonge, huyu kalelewa ndani ya hiki chama. Mzimni tuna Lioto. Kwa hiyo mimi nawaombea kura zote tarehe 29 Oktoba tunatiki kwa madiwani wote, tunatiki kwa mbunge Tarimba Gulam Abbas, Yanga Afrika. Mimi na Tarimba ndugu, rafiki, lakini mahali pamoja tu ndo tunauziana. Mie mnyama, yeye mwananchi, lakini kwenye mambo yote tuko pamoja, na katika hili tuko pamoja.